Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea kutumia vizuri fursa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya uhai, na tukawa tunaishi katika maisha ambayo ndiyo aliyoyachagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni wajibu wetu kuwa tunakumbushana kila tunapopata nafasi kama hivi. Huu ni wajibu, na hasa sisi Waislamu ndiyo sifa yetu. Sifa yetu kubwa iliyokuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuntum khaira umma, yani nyie ni umma bora. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hiyo ndio sifa yetu. Alafu watuuminuna billah. Kwa hiyo kufanya kazi ya kuamrishana mema sisi sio bahati mbaya. Wakati wote tunatakiwa Waislamu kuamrishana mema. Na hii alitaki sasa sharti uwe shekhe, sijui uwe mwalimu, uwe ustadhi, uwe imamu. Maadamu wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu, basi jua wewe ni katika nyumati bora, na sifa yako wakati wowote popote ulipo katika mazingira yote, basi uamrishe mema na uwakataze watu mabaya. Na hili linaanzia kwako mwenyewe. Jiamrishe mema wakati wote na ujikataze mabaya. Imekuwa ni desturi na nadhani ni uelewa mbaya. Kazi hii ya kuamrisha mema na ya kukataza mabaya wameachiwa watu fulani au kipote au kikundi fulani, hao wanaoitwa mashehe au maustadhi. Na ndio maana utaona wakati mwingine mtu jambo linamshinda nyumbani kwake, watoto wake kwa mathalan hawamtii, basi atamkimbilia ustadhi. Ustadhi, watoto hawa hawasomi, watoto hawaswali. La, wewe kwa sifa uliokuwa nayo hakikisha watoto wanakutii na uhakikishe watoto wanafanya yale yote ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu na yanakuridhisha wewe kama mzazi wao. Sio jambo la kumngojea ustadhi, sio jambo la kumngojea shekhe. Na mara nyingi tunasema sasa hivi pia unaweza kuona watu wa kutolielewa hili. Anaweza akatokea mtu anataka kusilimu, akamwambia bwana, mimi nataka kusilimu bwana, Uislamu nimeupenda. Yule mtu anamchukua anamtafuta imamu au shekhe au ustadhi akamsilimishe. La, hapo hapo alipokuambia nataka kusilimu, mpige shahada hapo hapo. Mmekutana pwani, mshuhudishe hapo hapo. Mmekutana barabarani, silimishe hapo hapo. Mmekutana kazini, hapo hapo fanya kazi hiyo. Ndio kazi yetu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mmekuwa nyinyi waumini ni watu bora katika umma uliotolewa mbele za watu. Na kitu gani kilichowafikisha kwenye ubora? Ni teknolojia? Ni nini? La, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema na mnakataza mabaya. Nukta muhimu, ili kazi hii ifanyike vizuri, anza kujikataza wewe mabaya na jiamrishe wewe mwenyewe mema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.